Kutoka makao makuu ya nchi, jiji lililokaa katikati ya Tanzania kama chemichemi ya matumaini. Ni hapa ambako ndoto za nchi yetu zinaanzia na kusambaa kila kona ya nchi. Leo safari yetu inaanzia katika jiji hili. Ni safari ya takriban kilomita 150 kwenda na kurudi. Naam, ni mpaka Ndichi. Kipindi kinachoangazia yale yote ambayo yanafanywa na serikali katika maeneo ya vijijini. Na kualika tena uungane nasi tukuoneshe kuwa ndoto hazina mipaka na maendeleo huanza pale ndoto zinapochukua hatua. Leo tunaelekea mpaka kijiji cha Chunyu, mahala ambapo bwawa kubwa la Msagali linapojengwa. Je, bwawa hili linagharimu kiasi gani hasa? Lina ukubwa gani? Na litatumika kwa shughuli gani? Na je, watakaonufaika ni akina nani hasa? Ungana nasi tukamsikie mhandisi wa mradi huu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Pasco Sila. Karibuni kwenye mradi wetu wa ujenzi wa bwawa la Msagali. Mradi wetu ulianza tarehe 12 mwezi wa 10 2022 na unategemea kukamilika tarehe 12 mwezi wa 4 2025. Kazi kuu ambazo zinafanyika kwenye mradi huu ni ujenzi wa matuta. Tunajenga matuta mawili. Tuta la kwanza kama mnavyoliona linafunga mlima wetu Tunuli, na tuta letu la pili linafunga mlima Tunuli na upande wa barabara. Tuta letu la kwanza lina urefu wa mita 740 na kina cha mita 14. Tuta letu la pili lina urefu wa mita 1960 lina kina cha mita 12. Mradi huu kuachana na ujenzi wa matuta una ujenzi wa punguzo kama mnavyoona nyuma yangu. Punguzo hili lina upana wa mita 250 na lina urefu wa kilomita 1.06. Tunategemea maji yakijaa kwenye bwawa letu, hili ndo sehemu maji yatakuwa kama ni punguzo la maji. Kwa hiyo maji haya yatatoka kwenye punguzo, lakini tutarudisha kwenye mto wetu Kinyasungwe. Dhumuni kubwa la mradi wetu, dhumuni la kwanza ni kilimo cha umwagiliaji. Tunategemea tukiweza kufunga bwawa letu tunaweza kumwagilia ekari, mpaka sasa ekari tulizozipima ni ekari 16,000. Lakini wananchi ambao wanaishi kata za Chunyu, Ng'ambi na Msagali watakuwa wafaidika wa haya mashamba. Lakini kuachana na kilimo cha umwagiliaji, tunajua chini ya bwawa hili kuna reli yetu. Kwa hiyo dhumuni la pili pia ni kulinda reli yetu dhidi ya mafuriko. Kwa hiyo maji yakiwa mengi tutayakusanya hapa, yatashindwa kwenda chini kule kufanya uharibifu wa miundombinu ya reli. Lakini kitu kikubwa pia ni kilimo cha umwagiliaji. Tukiweza kujaza maji kwenye bwawa letu hili, tutapeleka huku chini. Tuna skimu yetu ambayo ilijengwa zamani ya Msagali. Tutasimika mabomba, tutafikisha maji mpaka Msagali. Lakini pia wananchi wa kata ya Ng'ambi na Chunyu kutakuwa kuna skimu tena ambao watajengewa pembezoni ya bwawa letu hili.
Ni bilioni 27 na pointi zake. Na hapa naomba nirudie tena, ni bilioni 27 na machenchi chenchi yake. Hapa ndipo ambapo chemichemi ya maendeleo inakutana na matumaini ya wananchi wa Chunyu. Wahenga walisema mti wenye matunda hujulikana kwa mavuno yake. Lakini mavuno hayawezi kufikiwa bila sauti ya jamii. Ungana nasi sasa tusikilize wananchi wanavyopokea mradi huu Na jinsi unavyogusa ndoto zao za leo na kesho.
Mani mihanyeni ase chili wagogo chili wanyaidodoma langa chikushukuru chikuambatana na yaya yaya chikumshukuru sana yachiletela mradi wa ibwawa ibwawa adino hono diaza chikushukuru cho wachidala chotuga ajira ndodo ndodo, kwa sababu huwani libahadia au mwanangu alibahadia zikijela ajira mwanangu yotuga ajira nane notuga ajira basi 100 200 isichokosa. Kwa hiyo hamongana zizo chikumshukuru sana yaya wetu chikulumba sana.
Kwa majina naitwa Scholastica Daudi Chunga, ni mwenyeji wa kijiji cha Msagali, ni mjumbe kamati ya serikali ya kijiji cha Msagali. Napenda kumshukuru sana Mama Samia kwa kutupa hela kwa ajili ya mradi huu wa bwawa ambayo inatusaidia sisi wakulima umwagiliaji wa mpunga, vitunguu, mboga mboga ambazo tunazipata.
Kwa majina naitwa Monica Edward Mazanda. Namshukuru Rais Samia kutuletea mradi wa bwawa, kwani ametuona matatizo yetu, ili na sisi bwawa likikamilika tutafaidika na sisi kilimo cha mboga mboga, maji kwa wingi kijijini, na mifugo yetu pia itapata maji pamoja na wananchi wote.
Naitwa Katias Mapogo, ni mwanakijiji cha Chunyu, pia ni mwanakikundi cha ukulima wa umwagiliaji katika kijiji cha Chunyu. Tunamshukuru Rais kwa kutoa fedha nyingi bilioni 27.9 kwa ajili ya mradi mkubwa wa umwagiliaji bwawa la Msagali. Mradi huu utanufaisha vijiji vinne ambavyo Chunyu, Msagali, Darajani na Pandambili. Pia walishafanya upembuzi yakinifu kwenye skimu ya Chunyu. Tunasubiri tu mkandarasi kuja kufanya miundombinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais. Miundombinu hii kwa sisi wa Chunyu ikikamilika itatusaidia kulima kilimo cha umwagiliaji. Pia wafugaji wetu watapata maji kiurahisi kuhusu mifugo yao. Na tunamshukuru sana Rais, amejali kila upande. Bwawa hili litatoa maji ya kunywa ambayo yataenda mlimani na kushuka kwa wananchi ili kupata maji ya kunywa.
Kwa majina naitwa Mambo Leonce Jenga, ni mkazi wa kijiji cha Msagali. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kutuwezesha kupata bwawa ambalo bwawa hili litatusaidia kwa kilimo mbalimbali, hasa mifugo, kunywesha na kupata mazao. Kiukweli tulipopata taarifa za ujenzi wa bwawa tulifurahi sana na tulipenda na tunampongeza sana Rais. Lakini pamoja na changamoto mbalimbali zimetatuliwa na viongozi na mpaka sasa mradi wetu unaelekea kwenda vizuri kwa lengo la kutunufaisha sisi wanamsagali na jumla kwa pamoja na kata ya Chunyu. Lakini lengo kuu la serikali ni kuhakikisha vijana wanatoka katika maisha ya chini kuelekea juu kwa ajili ya kujituma, kulima, kupata mazao ili kujinufaisha, kupata mapato kwa ajili ya kuendesha familia zao.
Mimi kwa majina naitwa John Eliabi Chamene. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa bwawa hili la Msagali. Bwawa hili likikamilika, sisi kwetu itakuwa ni faraja kubwa sana. Tutanufaika kwa kilimo cha mpunga, mboga mboga, vitunguu, nyanya, mahindi. Tutanufaika sana kwa vitu hivyo na hata na maji ya kutumia.
Sauti hizi zenye matumaini, ndoto na shukurani kwa jitihada za serikali ni sauti zinazotuonesha kuwa mradi wa bwawa la Msagali si tu bwawa la maji, ni chemichemi ya maisha mapya na msingi wa ustawi wa jamii hii. Safari yetu ya maendeleo haiishii hapa. Ungana nasi tena katika vipindi vijavyo vya Mpaka Ndichi, ambapo tutakupitisha kila kona kujionea makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita huku kwetu Ndichi. Asante kwa kuwa nasi, na hii ni Mpaka Ndichi.